Lakini pia tunaona hulka, tabia.
Mm.
Kila mtu ana hulka kwa maana ya tabia kulingana na jinsi alivyozaliwa, jinsi alivyolelewa, jinsi alivyokuwa. Sasa ile hulka pia inaweza ikawa mojawapo ya changamoto ya migogoro katika mahusiano.
Mm.
Kwa mfano, unamkuta dada ambaye amezaliwa, yani amezaliwa ameishi katika familia labda za watoto wawili tu. Unakuja kuolewa na mwanamume, yeye ni mtoto wa 10 au ni wa 12. Hajajifunza kuishi na familia kubwa. Ile familia ya mume inapokuja kumtembelea, yeye alishazoea kupika chakula cha watu wawili, watatu, wanne.
Mm.
Hulka, tabia, anaweza kaonekana ni mchoyo.
Mm.
Kumbe hajazoea kukaa kwenye eneo la watu wengi. Na wakati huo huo upande wa mwanamume wamezaliwa kwenye familia ya watu wengi, wacheshi, ni watu wa kuwa kwenye idadi ya watu wengi tuseme.
Mm.
Wewe kule ulishazoea mko wachache tu. Kwa hiyo ile unaona kama vile ni vurugu, mara kaingia shemeji, mara kaingia wifi, mara kaingia vile. Unajikuta ile tabia hulka ambayo uliozaliwa nayo ukakuwa nayo, kuwa na watu wachache, nao pia inakuwa ni chanzo cha nini? Cha mgogoro kwenye ndoa yako. Unaonekana ni mtu wa tofauti, mtu wa ajabu. Kwa hiyo utakuta kwamba mwanamume anaweza akachukua maamuzi kwa njia hiyo pia.
Mm.
Kingine pia kuna ambao wanaingia kwenye mahusiano kutafuta fursa.
Mm.
Anakuwa na lengo
Mm.
kwamba nikiolewa na fulani au nikimuoa fulani kuna vitu ambavyo nitavipata.
Fulani.
Vile ambavyo ulivyovitarajia kwa ule muda visipotokea, usipovipata, unazua mgogoro mwingine.
Mm. Expectations zinakuwa zimekufa.
Ndio. Nilitegemea ningeolewa na wewe maisha yangu yangebadilika.
Mm.
Nilitegemea ningeolewa na wewe ningetoka kwenye hatua moja ya chini kwenda hatua ya juu. Aliingia akiwa na matarajio, akiwa na mategemeo, aliangalia fursa, hakuangalia upendo halisi. Kwa hiyo mwisho wa siku anakosa, na anapokosa anaanza kuzua mgogoro. Unipendi?
Mm.
Mbona wenzangu wanatembelea magari? Mbona wenzetu wamejenga? Sisi tumebaki kwenye maisha haya haya.
Mm. Mm.
Lakini hayo ndio yalikuwa mapatano, makubaliano? Hapana. Kwa hiyo vyanzo vya migogoro vipo vingi vinavyopelekea inafika mahali watu wanatoka kwenye ile kusudi, wanajikuta wanapeana talaka.
Mm.
Hiyo nayo pia ni mojawapo, na tumeona katika jamii yetu ambayo inatuzunguka. Wengi wanakwambia nilitegemea ingekuwa hivi, nilitegemea ingekuwa hivi, lakini haikuwa hivyo.
Mm.
Mimi bora nitoke nikaanzishe maisha yangu.
Mm.
Lakini kingine pia tunaona kwa upande wa wanaume
Mm.
wengi kuto kushirikisha wake zao kwenye swala zima la mafanikio, nayo pia inakuwa ni tatizo na inazua mgogoro.
Mm. Tatizo.
Anataka kulima, anataka kununua gari, anataka kujenga, mke wake hajui, marafiki wanajua, ndugu wanajua, anamficha. Kwa hiyo mwisho wa siku anapokuja kugundua, anaona kama vile sipendi, mbona wengine wanashirikishwa mimi sishirikishwi.
Sishirikishwi.
Kwa hiyo hili nalo pia limekuwa ni tatizo, imekuwa inachangia migogoro, ndoa nyingi kuvunjika.
Lovey Dovey.